Leo hapa katika nchi yetu ya Unguja na Pemba, we mama unayo nyumba? Akasema nayo, tena mbili, mali yangu. Akaulizwa nyumba hizi zinakaa katika ardhi yako? Akasema ardhi ya nani? Akasema ardhi ya bepari. Akaulizwa tena, nyumba hizo zinakugharimu kitu? Akasema ndiyo. Akaulizwa zinakugharimu kitu gani? Akasema nalipa kila mwezi kodi ya kiwanja, kumlipa tajiri huyo kila mwezi. Nyumba moja shilingi 7.5 na moja shilingi 3 na senti 75, nalipa kila mwezi. Tukamwambia tena, mama, hoja yetu ya mwanzo hapa imefika. Sasa wewe umetuhoji na sisi tumekuhoji. Sasa sisi ndo tunafasiri ile hoja yako uliotuhoji. Uhuru wa kitu gani? Tunakwambia uhuru wenyewe kuondoa balaa hilo, wewe usilipe tena kodi ya kiwanja. Umefurahi? Akasema sana. Akasema nimefurahi sana, nisilipe kodi. Kaambia usilipe kodi. Tutafanyaje hata nisilipe kodi? Akaambiwa tutafanza njia ya kutafuta uhuru, maana ya uhuru tukiupata na kodi wewe hulipi. Akasema tangu leo mimi mwanachama. Wewe mwanachama wa kutafuta uhuru? Akasema tena shujaa, nami nitasimama mbele kuupigania uhuru. Lakini kweli itaondoka kodi ya ardhi?